Siku hizi wamekuwa uvaa cheni. Sikizeni nyinyi wanawake, mvao cheni miguuni, au wengine uvaa ushanga, ukwambia ushanga kiunoni, ushanga shingoni, ushanga miguuni. Hufai uonekane, hafai ule ushanga uonekane wewe kwamba umefunga ushanga au umefunga cheni ya dhahabu ni ya fedha. Hufai ukitoka nje uonekane. Kisha Mwenyezi Mungu akatwambia, kad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha. Lengo la mavazi ni kukustiri wewe uchi wako. Avao Kongowea, avao sijui ni wapi hao maduka ya modo, mimi siyayui. Duka lako la nguo laitwa hiyo jina kutoka marikiti laitwaje? Halina jina maalumu. Duka la nguo ha? Timberland. Sasa hakuna tofauti. Ule amevaa na huyu amevaa, pengine tu ni hayo utakuonesha kwamba mimi si yao. Maana nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja akipenda kufanya watu sana dhihaka, mtu amevaa fresh akamwambia, oh, marehemu kwenda Kongowea, anaona oe, tafadhali bwana tusitukanane. Kwani ukinunua Kongowea wewe umetukanwa? Bwana mimi bwana wewe fanya machezo wewe ungejua hichi mvaacho mimi wewe. Haya, pia fulana zimekuwa fulana za mipira, kuna original, kuna feki. Sasa ukivaa original, ukivaa feki utashuka mpirani uwandani wewe. Kukosa akili tu. Sikuwa wewe ndio kushuka mpirani, wewe ndio kuitezea. Kwa hiyo lazima vijana wafunguke akili, vijana watanabahishwe, vijana wafahamishwe malengo. Nguo ikiwa itakuwa na thamani na haisitiri, haistahiki kuitwa nguo. Maadamu itakuwa haikufikia yale malengo, itakuwa ni kama vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyowasifu wanawake wa motoni, akasema nisaun kasiyatin ariyat, wanawake wavaa lakini watembea uchi. Vipi mtu atakuwa amevaa na atembea uchi? Na leo wanaume wavaa akitembea uchi. Utaona ukanda haumtoshi, lakini mfanya kusudi uradhi saa zote uivuta suruali hiyo. Sasa wewe si ukaze una ukanda? Dhiki hizo na tabu hizo za nini? Haula. Mwenyezi Mungu sangine hukuadhibu na chako, maana ile ni adhabu. Wewe unauweza funga ukanda basi toka. Mimi huvaa kikoi bila ukanda na hakifunguki, naweza kulala nacho na nikainuka nacho. Wewe uvaa suruali na ukanda hukuvuka mpaka uizuie saa zote uifute. Nini? Wataka kumtaba fulani na fulani, uweka hapa, akateremsha akaenda kiuno kikapelekeka huku na huku, na wewe yallah. Kisha mtu akikwambia ukuimbia ile nyimbo sijui Mombasa, Nairobi, utakuwa mkali na ufanyao ni wewe wewe. Na wengine ajabu, watu wazima bwana. Lakini kweli walisema Waarabu, uzima si umri, uzima ni nini? Akili. Uzima si nyaka bwana, uzima ni akili tu. Haipendezi wewe mtu mzima na huna akili. Ndio ukaona Waswahili ukwambia bwana, basi tena wewe umeshakuwa mtu mzima. Manake mtu mzima ni alokomaa kinini? Kiakili. Lakini utakuta wengine usikitisha, bado wataka ujana kinguvu nguvu. Nakumbuka mmoja hakubali kuitwa mzee, ukwambia mimi ni kijana wa zamani. Yaani yeye kijana wa zamani, au muite kijana wa zamani, lakini usimuite mzee. Ukimuita mzee balaa. Kwani mimi nimezaa baba yako? Mimi ni kijana ya zamani. Yaani yeye zamani ni kijana, sasa si ni mtu mzima. Fadhali ni ile jina la kijana ndo alipendalo. Haula wala quwwata illa billah. Mwenyezi Mungu atatupa fahamu.
Kwa hiyo ni muhimu kama alivyo, tukimalizia hii aya alivyoelezea Mwenyezi Mungu, mwisho akamalizia waliyadhribna biarjuli wala yadhribna biarjulihinna liyulama ma yukhfina min zinatahun. Ni makosa wanawake wakivaa zitu maguuni. Zamani wanawake walikivaa zikhoramu kwenye miguu, ikaambiwa ni haramu wakitembea khalkhal zile zaitwaje Kiswahili? Ndio hizo zikhoramu wakivaa kama ule kijana ufungwa zile kama za kutezea uta ulia chiki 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 chiki. Siku hizi uvaa ucheni, siku hizi wamekuwa uvaa cheni. Sikizeni nyinyi wanawake, mvaa ucheni miguuni, au wengine uvaa ushanga, ukwambia ushanga kiunoni, ushanga shingoni, ushanga miguuni. Kawa kuna shanga tatu: mguuni, kiunoni, shingoni. Sikiza Mwenyezi Mungu asemavyo, wala yadhribna biarjulihinna liyulama ma yukhfina min zinatahunna min zinatihinna, wasipige miguu kujulikane kile walioipambia. Manake ukifunga hiyo ushanga hufai uonekane, hafai ule ushanga uonekane wewe kwamba umefunga ushanga au umefunga cheni ya dhahabu ni ya fedha, hufai ukitoka nje uonekane. Kisha Mwenyezi Mungu akatwambia, watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Tubuni jamanini, nyi muangalia wanawake na nyi wanawake mtokaona mapambo, na kila mumin, ayuha almu'minuna, Mwenyezi Mungu hapa wote tubu ila Allahi jamia bila istithna, kila mmoja atakiwa atubu. Hakuna kitu muhimu kama kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, uharibifu umekithiri. Haya tuyazungumzayo, hata hizo nchi tukufu ukenda, hao wanaume kuvaa zipaipu, hata Maka ukenda tena kule, bali kuna na makubwa zaidi. Huku ni nadira kumwona kijana kuingia na chepeo. Chepeo ni ile unahitaje, ile kofia ya kepu. Afadhali sasa Mombasa pia wamekosa vijana, wamekosa haya, huingia nao, lakini Amu mpaka leo huwezi kumwona mtu huingia na ile kabisa kabisa. Yani ameingia msikitini ameivaa. Mombasa wameanda ati huzungua yao uive, lakini hata kazungua yao bado uvae kepu. Bali Amu sura watu bado, akimwona kuna watu fulani akitokea ustadhi yao nini ataivua, huona haya kumpita nayo na yeye uivee, hata kuingia nayo msikitini. Basi kule misikiti ya Maka wewe ukenda au sehemu za Jida tele mpaka ndani ya ule msikiti wa Alkaba. Wewe siku ile ya Arafa lau kafikiwa ukawa uko haramu ya Maka, maanake siku ile ya Arafa Maka kule huwa wanawake ndo huya, wale wanawake wa Maka ndo huya kwenye Alkaba, kwa sababu watu wote wako Arafa. Basi wale vijana huya na zile skacha sio zile viatu za matairi kule sketch, basi na zikepu yao wenyewe ndani ya msikiti wa Alkaba, wao wauteza taso, wanawake wameketi, wenye kusoma Qur'ani, wenye kusoma dua, wenye kufanya nini, wale vijana henda taso ufukuzana, manake ile Alkaba watupu wewe ukiwa mkanda Maka waitaka Alkaba fresh, naenda siku ile ya watu wa Arafa, bora uwe na uwezo kisha utoke na miguu wahi Arafa, utawahi mwendo wa saa na nusu utawahi wenda Kisauni, watu waenda Kisauni kila siku kwa miguu hapo, piga mguu na kule mashallah barabara, na hakuna polisi atakuuliza kitambulisho ngapo, pengine utakucha. Basi utaona na zikepu zao, wewe utasikitika, ah, jamanini hawa msikiti wa haramu no. Sasa huinukia vile vile na zikepu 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 mpaka kaya nao mabarobaro, utawakuta mabarobaro pale, huya na makepu yao. Haya yote ni nini? Kupunguzwa taadhimu dini, kuitukuza dini. Hiyo Mwenyezi Mungu atuambia, watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna La'allakum tuflihun, ni hakika mutafaulu mukitubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Hii ilikuwa ni takmila ya ile mada iliyotangulia. Insha Allahu Taala, wiki yao twataka tueleze mada muhimu sana, athari za uchumba ukivunjika. Waliochumbiana wakanena hataki tena kuoana, wamewahi kupeana zawadi, mmenunuliana simu, mmenunuliana pete, mmetoa kadi za harusi. Hukumu zake haya tutakuja kuyaelezea. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.